Ni wilaya ya Kigoma hapa, na hapa tulipo ni katikati ya kata ya Mkigo pamoja na Kagunga. Huu mto ni mto Shuza. Mkuu wa wilaya ya Kigoma ametembea takribani masaa mawili kuweza kufika maeneo haya na kujiridhisha ili kuweza kutatua changamoto ya migogoro ya ardhi pamoja na mipaka. Ameweza kumaliza mgogoro huu uliodumu takribani miaka 40 hivi.
Ndugu zangu wana Mkigo, tuko wote hapa na wana Kagunga tuko wote. Mheshimiwa diwani wa Kagunga, Mheshimiwa diwani wa Mkigo na viongozi wenu wenye viti wa serikali za vijiji kote, maeneo yote. Kamati ya usalama ya wilaya iko hapa. Tunao pia wananchi ambao wao ni kama mashuhuda, tumefuatana kwa pamoja. Nimekuja mimi hapa mkuu wa wilaya ya Kigoma hapa kwenye eneo hili, na tumesimama hapa eneo maarufu mto Shuza. Nyinyi wenyewe kwenye historia, na nimekuta miktasari kadha wa kadha. Alikuja marehemu wakati ule mzee Kawawa, leo ni marehemu, alikuja eneo hili hapa. Lakini pia mzee wetu mzee Malechela alikuja hapa, mwenyekiti, makamu mwenyekiti mstaafu alikuja hapa miaka hiyo, wengine mlikuwa hamjazaliwa. Lakini bado kuna mawaziri walikuja kwenye hili eneo, makatibu wakuu walikuja kwenye hili eneo, wataalamu wa wizara walikuja kwenye hili eneo, bado wataalamu wengine waandamizi walifika hapa. Kuna vikao vilikaliwa kadha wa kadha kuhusiana na mpaka, kuonyesha mpaka tu kwamba kati ya kijiji cha Kagunga kwa maana ya kata ya Kagunga na kata ya Mkigo mpaka wake ni upi, mpaka tu wa kiserikali ambapo hauzuii mwananchi wa Mkigo kuja kulima Kagunga, kuja kujenga Kagunga, na mwananchi wa Kagunga hazuiliwi kwenda kulima Mkigo ama kujenga Mkigo ama shughuli zingine zozote za maendeleo, iwe ni biashara, iwe ni mambo ya uchumi, namna yoyote ile kwenye haya maeneo. Huu ni mpaka unaowekwa kiserikali, lakini bado kila siku mnatoa historia. Miaka 32 huu mpaka umekuwa changamoto, migogoro. Anayeweza kumaliza migogoro ni mimi na nyinyi. Ndio maana tumekuja hapa na mlikaa tarehe, kama sikosei, kwenye tarehe 4 mwezi Julai 2023. Mara ya mwisho nilimwagiza afisa tarafa hii, na alikaa mkazungumza sana, mkakubaliana, na muktasari ninao, na huko kwenye gari hapo ninao, na mkakubaliana kwamba mpaka huu uwe mto Shuza. Mlikubaliana, maandishi yako pale mlikubaliana. Sasa naomba tusikilizane vizuri. Baada ya kuwa mmekubaliana kwenye huu mpaka na kwa maelekezo haya ambayo mnayaona, na kwa kuwa na nyinyi mna maelekezo hayo, na kwa sababu watu walipitia kila wakati, na nimekaa kikao juzi, nimekutana kwenye kikao, wote mnalumbana tu, nawaambia mpaka uwe wapi? Hawa wanasema sui Kilemba, hawa wanazungumzia mto Shuza, hawa wanasema, mpaka nikafikia mwafaka kusema lazima tuende tukaumalize. Hata hayo mnaosema tunazingatia pale katikati. Mimi ndo nilizungumza, hamkusema zaidi ya kulumbana. Mnataka mwende kule, mnataka mje wapi? Hatuwezi kuendekeza migogoro inayotengenezwa na watu kwa maslahi ya watu. Tunataka tuende kwenye watu wanaokwenda kusimamia mambo ya watu. Ukiwa kiongozi, angalia wananchi unaowaongoza, usitengeneze umimi. Hapa tunatengeneza umimi. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji, nataka kura, nataka niongeze hapa ili watu wanipe kura. Hapana. Mimi ni mheshimiwa diwani, nataka nijenge hoja hapa ili nije. Ni afadhali ukose udiwani lakini usiumize wananchi. Afadhali ukose wenyekiti lakini usiumize wananchi. Hatuwezi kuendekeza mgogoro wa miaka nenda rudi, kila siku tuko pale pale. Hapana. Kama mna nyaraka, na ndio maana niko na kamishna hapa, kama mna nyaraka Mkigo mtaziweka hadharani. Hawa wa Kagunga ziko na matumizi bora ya ardhi yapo, na JGI anaonekana yuko hapa, ninaye hapa. Sasa hapa tunafunga mjadala, na nina imani wananchi wangu kokote walioko wanaonisikiliza, nataka watumie fursa kwenye ardhi hii ya Kagunga na ardhi ya Mkigo, waje walime popote wanapotaka, wajenge popote wanapotaka. Mimi ninachotaka mimi ni kuonyesha mipaka ya kiserikali ambayo haizuii kitu chochote. Mpaka kuanzia leo unakuwa kwenye mto Shuza. Mimi namaliza hiyo. Ngoja niwaambie, mimi sihitaji kushangilia. Mimi sihitaji kushangilia. Ninachoangalia, nina Nina booklet pale imekaa, yani faili limejaa, kila anayekuja anasema mpaka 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 mwisho. Si tutakuwa viongozi wa aina gani kila siku? Alafu kuna watu wenye nia ovu wanapeleka taarifa kwenye mitandao kana kwamba kuna mgogoro. Hapa hakuna mgogoro wowote, na hapa hakuna mgogoro kwa wananchi, lakini ni mgogoro kwa viongozi kwa maslahi yao, ambapo kila siku tukisimama tunasema mgogoro wa miaka 32, miaka 40. Natamka maneno haya, yoyote anisikie, hapa hakuna mgogoro tena. Tumemaliza mpaka wetu wa kiserikali kwenye huu mto, lakini mwananchi yoyote aamue kujenga popote, kulima popote, kuamua chochote anachofanya upande wa aina yoyote, lakini swala la mgogoro tumefunga leo, na nisingependa nikasikia maneno mengine, na naomba kamishina ukaweke kumbukumbu vizuri, mpaka ni mto Shuza.
Maamuzi yaliyoamriwa naona ni sawa. Kwa kuwa amesema kwamba kila mwananchi ana haki ya kulima na ana haki ya kufanya kazi zozote. Yeye ameamua kama mpaka wa kiserikali. Binafsi mimi naona tu iko sawa.